إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مبتهلا.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim, tukiwa katika mada yetu ile ile ya jifahamu katika imani yako, katika upande huu wa pili, katika sehemu ya kwanza kabisa tutaanzia na ni vipi huko kumwamini Mwenyezi Mungu. Pengine watu wanajifunza tangu wadogo al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini hawafahamu kwa uwazi kabisa, kwa undani ni vipi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inshallah Sheikh wetu Sheikh Hamis atatuelezea namna gani tuweze kujua huko kumwamini Mwenyezi Mungu.
Al-imanu billah, kumwamini Allah subhana jalla jalalu, huwa al-imanu biwujudihi wa wahdaniyatihi wa sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi al-husna wa ghairi dhalika. Kumwamini Allah mtukufu ni kumwamini Allah mtukufu katika kuwepo kwake, katika umoja wake, kumwamini Allah mtukufu katika sifa zake aldhatiya walfi'liya, sifa za dhati na za kivitendo. Kumwamini Allah subhana jalla jalalu katika kudra yake, uwezo wake. Muislamu anapokuwa yeye amemwamini Allah subhana jalla jalalu, maana yake yeye amejikubalisha kwamba yupo chini ya ulinzi na ufuatiliaji wa Allah subhana jalla jalalu. Ndio maana ikaja unwani ya kumwamini Allah subhana jalla jalalu ni la ilaha illa Allah. Mtu akaikubali katika moyo wake, akaikubali katika moyo kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhana jalla jalalu. Na maana ya mtu kusema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhana jalla jalalu, maana yake hayatuhu, maisha yake yote, wa mamatuhu, na kufa kwake, mutaalliqatani billahi azza wa jalla, kote huku kumefungamana na Allah subhana jalla jalalu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika sala zangu na ibada zangu zingine zote, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi, kote kupo kwa ajili ya Allah subhana jalla jalalu. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, basi jua kwa yakini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhana jalla jalalu. Kama ambavyo imekuja shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Allah mtukufu anashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhana jalla jalalu. Pia na malaika, walmalaika wa ulul ilmi qaiman bilqist, malaika na wenye elimu wote wamesimama kwa uadilifu na wakakubali na wakasema ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah subhana jalla jalalu. Falimanu billah, imani ya kumwamini Allah, istislamun tamun lima yuqaddiruhu Allah wa bima ya'muruhu Allah wa bima yanhahu anhu Allah azza wa jalla, ni kujisalimisha moja kwa moja, kujisalimisha moja kwa moja katika uangalizi. Alistislamu tamu, kujisalimisha kwa moja kwa moja katika yale ambayo anayaamrisha Allah subhana jalla jalalu, katika yale anayoyakataza Allah subhana jalla jalalu, hata ikawa kufikiri kwake, mtindo wa maisha yake, namna anavyoongea, vitendo vyake, akwali zake, vyote viwe vinataalaki na nani? Na namna vile anavyotaka Allah subhana jalla jalalu. Huyu mtu ambaye atakuwa yupo katika manhaji hii, huyu mtu atakayeishi katika mwenendo huu, huyu mtu ambaye itakuwa yani kila kitu chake kipo chini ya bendera ya la ilaha illa Allah, huyu mtu ndo ataambiwa mu'minun billah. Huyu ndiye amemwamini nani? Allah subhana jalla jalalu. Qalat al-a'rabu amanna, wakaja watu mabedui. Yani mabedui ni watu ambao wa mashambani, wamekuja wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amanna, tumemwamini Allah subhana jalla jalalu. Halafu Allah mtukufu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie lam tu'minu, hamjaamini nyinyi, walakin qulu aslamna, Semeni tumejisalimisha kimwili. Kwa nini? Wao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumekuja kwako tunataka kujisalimisha, lakini tunataka tuendelee na mambo yetu. Sisi tunamkubali Mungu, lakini tunataka tuendelee na mambo yetu. Kama ni riba tunaendelea kula, kama ni zina tunaendelea kuzini, kama ni dhulma tunaendelea kudhulumu, lakini tumeamini. Wakaambiwa qulu aslam, semeni tumejisalimisha kimwili, lakini bado hawajaamini. Kwa nini? Lianna al-imana, kwa sababu iman billah azza wa jal ipo chini ya la ilaha illa Allah, na la ilaha illa Allah sawa, ina tafsiri yake, ina maana yake ambayo inatakiwa kuifuata.
Shukran, jazakallah khair.
Barakallahu.
عليت نجل أبا فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا.
Naam.
ومن قفى إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.